Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kwenu? Hamjambo. Emily alikuwa na miaka 2 aliposikia mchungaji akisema mpe Yesu moyo wako, na akamkabidhi Yesu moyo wake. Alipofikisha miaka 9 akaugua sana. Daktari hospitali akasema itabidi tumwangalie kama ana tatizo la moyo. Emily akasema mimi sina moyo, maana moyo wangu nilishamkabidhi Yesu. Je, wewe moyo wako umemkabidhi Yesu au umemkabidhi nani? Somo letu la leo linasema usiwe na wasiwasi. Lakini kabla sijalisoma somo hilo linasema usiwe na wasiwasi, tafadhali tega masikio uisikilize taarifa ya fedha ya Sabato ya tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2025. Ikitajwa jiulize, na kangu kele hapo? Kama hakapo basi mwambie Bwana akupatie ili umletee. Fedha ziendazo conference, zaka ilitoka 521,300. Sadaka ilitoka 163,962. Katika hayo bajeti ya kanisa ambayo ni asilimia 42 ilikuwa ni shilingi 118,938. Watoto 0 hadi 3 walitoa 1,600. Wahitaji tuliwapa 25,800 tu. Lakini ujenzi wa kanisa ilitoka shilingi 2,708,000. Shukrani ujenzi ilitoka shilingi 100,000. Effort mabilioni 6,000 tu. Lesoni 9,500 tu. Shukrani kwa wahitaji ilitoka shilingi 10,000 tu. Taarifa hii ni kuanzia risiti namba 287617 hadi 287694. Imeandaliwa na mhazini wa kanisa Upendo Nathanael. Usiwe na wasiwasi, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote hata mataifa huyasumbukia, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Imeandikwa katika Mathayo 6 fungu la 31 na 32. Sisi ni kizazi cha wenye wahaka au wasiwasi. Tuna wasiwasi kuhusu usalama wa watoto wetu shuleni. Tuna wasiwasi kuhusu wanaoenda kulala, wanapoenda kulala watoto wetu. Tuna wasiwasi kuhusu jamii watakapokulia watoto wetu. Tuna wasiwasi kuhusu kile tutakachokula, tutakachokunywa na tutavaa nini. Na tuna wasiwasi kuhusu wakati ujao. Kama ilivyokuwa kwa hadhira ya Bwana Yesu, sisi pia tunahitaji uthibitisho wa kudumu wa maneno yake. Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Mungu anajua hitaji letu la chakula, maji safi na salama ya kunywa, na hifadhi pia pamoja na mavazi. Uangalizi wa Mungu kwetu ni mkubwa sana kiasi cha kufanya mahitaji yetu binafsi kuwa wajibu wake. Kwa sababu yeye anaelewa mahitaji yetu, hebu Kwa furaha tumpatie yeye kilicho chake, tukiamini kwamba yeye atashughulikia mahitaji yetu. Mahitaji yetu hayakidhiwi katika kuzuia kilichomo mikononi mwetu. Yeye anafanya mahitaji yetu binafsi kuwa wajibu wake. Wito, tunapokuwa tukitoa, Mungu anaahidi kuturudishia hata zaidi ya jinsi tulivyompatia. Kwa hiyo hebu tumpatie yeye leo, tukijua kwamba yeye atahakikisha kwamba mahitaji yetu yamekidhiwa. Hivi ndivyo yasemayo maandiko niliyo nayo. Basi baada ya maneno hayo, ni waalike tusimame wote tuweze kupata kuomba. Wakati huo tukiomba, jinyenyekeze, mpe Bwana moyo wako, fungua hitaji lako kwake ili akupatie. Ameahidi ya kwamba atatupatia. Tunakwenda kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Neema yako ni kubwa, umetugusa katika maisha yetu. Lakini somo letu la leo limetuambia wewe unahitaji sisi tukuamini, maana umeahidi ya kwamba utatutimizia mahitaji yetu. Mwangalie yule anahitaji la ugonjwa, mwangalie huyu ana mtoto mwenye tatizo, mwangalie yule anahitaji hili na hili, lakini wote wapatie sawasawa na waombavyo Bwana. Ukaguse kila hitaji ambaye ameingia hapa Baba, atoke akiwa amepona, maana hapa ni kisima cha uponyaji. Lakini wapo ambao wanahitaji kubwa la kupata ili wakupatie, hawakupata cha kukuletea, wao nao wapatie, ili sabato ijayo nao wakapate cha kukutolea. Hata wale waliopata cha kutoa, Baba, yawezekana kwa namna moja au nyingine tumeshindwa na tukavizuia vilivyoko mikononi mwako. Hebu sasa tupatie neema na baraka yako ya kutoa na kutoa na kutoa, na ikiwezekana jengo hili ndani ya muda mfupi liishe. Ikiwezekana shughuli zote zinazotuzunguka zikapate, maana tunavyo, ni kwa sababu ya hali ya uchoyo ambayo tunavizuia. Tupatie ili sisi tukaibike, maana kama umetupatia lakini tukikataa kutoa, basi hiyo ni ujeuri. Tupatie neema na baraka zako. Neema yako na iwe pamoja nasi ukituongoza. Tulipokukosea basi tusamehe, ukatulinde, ukatuongoze katika pendo la mwanao Yesu Kristo tunaomba, amina.
Nafaka mbegu mabonde ya ameupe bondeni na nyandani, wenye mavuno wasihi peleke waguni. Wayakusanye mazao kazi yaishe, wapeleke ujaoni, waende na jotoni. Hata jua lishukapo wakusanye kokote. Wenye mavuno wasihi upeleke waguni, wakusanye mazao hata kazi yaishe. Enyi wakazi wa Bwana, yaleteni mazao na jioni ingieni kwake na furaha kuu. Wenye mavuno Mpaka 95. Sikieni neno la Mungu wetu, zileteni za hazina, leteni yenu yote, mibaraka itakuja. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Wataka utakatifu wako uzilete zaka kwa hazina, ukae karibu na Bwana wako, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Je, una kasoro na Bwana wako? Uzilete zaka kwa hazina, uzilete kama alivyosema, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Ushukuru Bwana na moyo wote unapoleta zaka ghalani, usadiki ahadi zake zote, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Tuimbe sote nyimbo za furaha tunapoleta zaka ghalani, tuimbe kabisa.
Bwana na atubariki sote. Akubariki kwa kazi ya mikono yako, akubariki kwa akili yako, akubariki kwa maarifa yako, akupe neema na baraka milele hata milele.
Pendwa, jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi niliyoko mbele yenu ni mwenyekiti katika ibada ya siku ya leo. Mimi ni mwenyekiti. Leo ni uzinduzi wa juma letu la uwakili. Hivyo wa kwanza kuwatambulisha, nimtambulishe mwenyekiti wa wakili pamoja na katibu wa uwakili Mr. Edward pamoja na Elieskia Daniel. Niombe wasimame waweze kutupungia mikono. Hao ndio watakaohusika katika juma hili, ndio watakaochukua data. Lakini wengine niwatambulishe mashemasi wetu Mr. Jasper Ezekiel, mwingine ni Samson Irigo, Rola Mohamed Mukama na Light. Niombe wasimama tupungie mikono. Bwana endelee kuwabariki. Mwingine aliyesimama kama mwenyekiti wa nyimbo Mr. Michael Mbwambo, nimuombe aweze kusimama.
Bwana apewe sifa.
Wakati mitambo wanaendelea kuseti mitambo, pia nao niwatambulishe pamoja na mawasiliano, waweze kusimama watu wanne waweze kutupungia mikono. Bwana aendelee kuwabariki. Lakini kwaya zetu mbili, kwaya ya Bethel na kwaya ya New Light, niombe waweze kutupungia mikono. Wengine ni wazee wa kanisa. Nianze na mzee aliyeleta matangazo, Mzee Joram. Bwana akubariki. Mzee Isaya Baraka, Mzee Daniel Denka. Hao ndio wazee wetu wa kanisa. Wengine wako sehemu fulani, tutaendelea kuwatambua. Tambue kijana wetu Daudi Daniel aweze kutupungia mkono. Ndio ameleta fungu kuu pamoja na ombi, lakini kwa upendeleo wa pekee tambulishe Mr. and Mrs. Melvin Cyrus, wote waweze kusimama kutupungia mikono. Mwingine mimi ni mwenyekiti Eliapenda Freni Mcharo, ni mmoja wa wazee wa kanisa, na atakayetuletea au atakayetupatia somo la siku ya leo ni mzee wetu wa kanisa, mzee kiongozi anaitwa Bariki David, lakini pia ni mchungaji wetu mwenza. Bwana aendelee kumtumia vyema na Bwana aendelee kutubariki. Tumkaribishe kwa nyimbo.
Shukuru sana wanakwaya kwa wimbo wao mzuri uliopangwa vizuri kwa kuusifia ujenzi wa mji wa Yerusalemu, ujenzi wa mji mpya, mji ambao utakushawishi kuimba hata kama huwezi kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa najiuliza hivi, na mimi nitaimba huko? Lakini ninaamini ikiwa nitafika, na mimi nitaimba. Na mimi naamini nitafika. Bwana asifiwe. Na wewe amini utafika. Na walipokuwa wakiimba tu nikafikiri, jamani, hivi kweli kumbe kujenga yani kutengeneza taswira ya vitu vya Mungu katika ubora wake sio anasa. Maana Mungu mwenyewe anahitaji vitu vizuri. Anatengeneza vitu vizuri. Mungu ni Mungu mkuu, Mungu wa miungu. Kwa hivi hahesabiwi, haonekani katika vitu vidogo, ni katika vitu vikubwa Mungu anaonekana. Nikafikiri huenda tuangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza 6, lile fungu la kwanza ambalo linaonyesha vile ambavyo hata wale waliojenga hekalu la kwanza duniani waliona jinsi ambavyo Mungu wao ni Mungu wa pekee, Mungu ambaye si wa vitu vidogo. Unajua, leta Samuel nani ya Wafalme wa Kwanza 6 fungu la kwanza, fungu lile la kwanza anasema hivi: ikawa katika mwaka wa 480 baada tu ya kutoka wana wa Israeli katika nchi ya Misri, katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake mfalme kwake Suleimani juu ya Israeli, katika mwezi wa Zifu, ndio mwezi wa pili, akaanza kumjengea Bwana, akaanza kujenga nyumba ya Bwana. Kwa hiyo baada ya miaka 400 kutoka Misri ndipo mfalme Suleimani alipoanza kujenga nyumba ya Bwana. Sasa alijengaje? Alifanya vitu gani? Nenda fungu la 21 na 22. Fungu la 21 anasema hivyo Suleimani akaifunika nyumba ndani kwa dhahabu safi, akaitenga kwa mikufu ya dhahabu mbele ya chumba cha ndani, akapafunika na dhahabu. Kwa hiyo nyumba ikajengwa, ikaisha, ikapambwa kwa dhahabu. Inapambwa kwa dhahabu. Fungu la 22, akaifunika nyumba yote dhahabu, hata ilipokwisha nyumba yote, tena madhabahu yote ilikuwa ya chuma cha ndani, akaifunika kwa dhahabu. Vitu vikawa vizuri. Na nyumba hii iliyojengwa na Suleimani ilikuwa ni nzuri, ambayo imejengwa vizuri katika mji wa Yerusalemu. Na nyumba hii ndio ambayo Yesu alivyokuja wakaonyesha ni fahari ya mji. Wakatamani wanafunzi waone hiyo fahari ya mji na wamuonyeshe Yesu ya kwamba unajua hii ndio nyumba tunayozalia, maana wanatamani yeye awe mfalme wao. Na walimuonyesha kwa ufahari wa nyumba hiyo. Kwa nini nyumba hiyo? Kwa sababu ni nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyumba ya Mungu, na nyumba ya Mungu ni nyumba nzuri. Pastor Nzumbi alipoanzisha usemi huu ya kwamba lazima tubadili taswira, aliona hitaji la Mungu wetu kuwa ni Mungu wa vitu vikubwa vya thamani na wala si vidogo. Na ndio maana akaanzisha ujenzi wa ofisi ya conference ambayo ni ya thamani. Na ngoja niwaambieni, tathmini imefanyika kwamba tangu Pastor Nzumbi aanzishe ujenzi wa conference mpaka sasa watu wengi wameanza kubadili taswira za makanisa yao. Wengi wengi, maeneo mengi, sio Tanga, sio wapi, Mpaka Moshi katika makanisa ya kule, watu wamebadili taswira. Lakini ushahidi utosha ya kwamba hata makanisa ya Hedaru tu katika mtaa wetu mengi yameanza kubadili taswira. Wakaondoa makanisa yale ya zamani, wanajenga makanisa mapya. Ndio maana ukienda kule Getsemani upande wa chini kuna ghorofa juu wanajenga, wanaenda. Ukienda kule Karmelo wamejenga kanisa kubwa la kusifika. Ukienda kule Hebroni unaona makanisa yanayojengwa. Kujenga kanisa kubwa sio anasa, lakini ni kumuinua Mungu wa mbinguni katika viwango visivyo vya kawaida. Yaani watu wanapopita na kuanza kuuliza ni kanisa gani hilo, wasiambiwe ni RC wala Lutherani wala nini, waambiwe hili ni kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la Mungu wa miungu, kanisa la Mungu aliye hai. Mchungaji mmoja miaka ya nyuma alipita akaniambia, Hedaru ni kana kwamba makanisa yote yamejengwa na mtu mmoja. Na kama basi hakujenga mtu mmoja, basi ni akili ya mtu mmoja. Maana yote yalikuwa yamejengwa katika mtindo ambao una vidirisha vidogo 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 vidogo. Hata haya tulifanya kuongeza vidirisha vidogo vidogo vya futi 2, futi 3. Na hivi akasema ni kana kwamba ni akili ya mtu mmoja au aliyejenga ni mmoja. Lazima tufike mahali tubadili taswira. Lakini Bwana asifiwe, maana yeye ametupatia ujasiri na sisi Bethlehemu kuanza kubadili taswira ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini yeye aliyeanzisha atamaliza hatimaye. Somo la leo kichwa kinasema kuchaguliwa na Mungu, wito wa kuwa wakili wake. Kuchaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru sana. Asante kwa mchana wa leo, na dakika chache natamani nizitumie kama mpendavyo. Nisaidie basi ili kwa neema yako nikazitumie hizi dakika zilete manufaa katika maisha yetu, tukuone wewe, tukutegemee wewe, tukutii wewe, na hatimaye tuwe warisi wa uzima wa milele. Baraka na neema zako zikawa pamoja nasi kwa Kristo Bwana wetu tunaomba, amina. Somo la leo linasema kuchaguliwa na Mungu. Hivi ulichaguliwa lini? Wote hapa tumechaguliwa. Wote tulioko hapa ndani tumechaguliwa. Kwamba umechaguliwa lini sijui, lakini najua umechaguliwa. Najua umechaguliwa. Na ndio maana uko hapa katika kanisa hili kwa sababu umechaguliwa. Umechaguliwa na Mungu. Ninakumbuka mwaka 1980 nilikuwa kule Moshi nikipasua mbao kule juu msituni, sehemu inayoitwa Msuni, pita nyumba zote, sio kupasua migrevulia iliyoko katika mashamba ya watu na ndizi, ndani ya msitu huko. Nilikuwa kijana mdogo mdogo sana, lakini mwenye uwezo wa kupasua mbao, jasiri, anayefahamika ya kwamba ukiwa naye kazi haikwami. Kijana mdogo huko ndani ya msitu, tuko wawili, mimi na Jonas Hasani. Jonas Hasani Sabuni Kitia, tuko wawili na tunapasua mbao. Miti yenyewe tunayoipasua, miti iliyokubalika kwa forest kwamba ipasuliwe, ni ile miti mikubwa ambayo kwa kweli mnashikana wawili hivi hata hamukutanishi. Lakini tuko wawili, tukauangusha, tukaukata, tukachimba shimo pale pale, maana hauwezi kusogeza hiyo mti. Shimo linachimbwa pale na tunaweka miamba, alafu tunapasua, mmoja yuko chini ya shimo, mmoja yuko huko juu. Msimeno wa futi 8, mita 2.5, unabakia kidogo sana juu na chini. Kwa hiyo utashangaa Ya kwamba aliyeko juu ametengeneza kata, amepiga magoti, anapasua. Ni kidogo tu inatokeza, inakwenda hivyo, inakwenda hivyo, inakwenda, na mwisho mnatoboza. Mkishatoboza uzi wa katikati, mkifanya la upande huu na la upande huu, mnapata ahueni, maana mtasimama sasa mpasue mkiwa mmesimama. Wawili msituni, tunalala huko, tunaamka huko, tunafanya kazi ya Mungu. Na tulifanya kazi kwa muda wa mwezi mmoja, tulipata pesa ya kutosha kwa enzi hizo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na shilingi 1800 wewe ni mtu mwenye pesa. Na tulifanya kwa muda wa mwezi mmoja tu tukatoka. Nakumbuka tulitoka siku ya Ijumaa na 1800 mfukoni, nimelipwa pesa 1800. Sasa walioko hapa wanajua. Kwa mwaka huo, wewe kuambie kidogo, baskeli ilikuwa inauzwa 150. Baskeli 150. Lakini bati lilikuwa linauzwa kati ya shilingi senti 30 na 40 senti. Na hivi hii pesa niliyo nayo ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Tumetoka msituni, ila kufikia tu nyumba za kwanza ndipo mahali tulipoanza kunywa pombe. Katika nyumba za kwanza. Kutoka msituni, nyumba za kwanza tukaanza kunywa pombe. Tumekunywa pombe vizuri. Tulienda hivyo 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 mpaka tukafika kambini. Tuna pesa. Tulienda kunywa pombe mpaka nikalala nje. Sikulala ndani siku hiyo. Kule Uhuru Estate, nje katika kambi, kwenye baraza ya nje, nikalala humo. Mama mmoja ambaye tunasali naye hapa anajua hicho, maana ndiye aliyenipa chumvi ya kuyeyusha hiyo pombe iliyoko mdomoni mwangu. Nikalala nje, nimekunywa. Alafu ilikuwa Ijumaa, nimewambia pale kesho asubuhi nimeamka tu katika usingizi, naingia bafuni naoga, nakwenda Majengo kanisani. Alafu nikihesabu hela na shilingi 800, elfu imekata. Hiyo shilingi 8,800 ni pale kesho asubuhi Jumapili nakwenda kwa maduka ya Wahindi, nimekata vitambaa vya suruali viwili na mashati yangu ya Kenya mawili na viatu vyangu vizuri, biashara imekauka, sina pesa, alafu narudi kwenda kupasua mbao. Hivi mnanielewa hicho ninachosema? Pesa nyingi, nilikuwa na hela nyingi kwa kipindi hicho. Swali linaniuliza mimi, nilichaguliwa lini? Na ndio maana nakuuliza, ulichaguliwa lini? Unaweza ukachaguliwa na lakini bado usijitambue. Eliza, nyosha mkono kama unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukachaguliwa lakini usijitambue ya kwamba umechaguliwa, bado uwe ukitangatanga huko nje, uwe ukifanya anasa zote unazoweza kufanya, lakini umechaguliwa. Ni mpaka utakapojitambua ya kwamba umechaguliwa. Niulize, ukaacha lini pombe hali? Siku hiyo ndio ilikuwa ya mwisho kwangu kunywa pombe. Nilitafakari baada ya kuwa nimechangamka, hivi ni nini kinachofuata hatimaye? Babu yangu Senyanga alikuwa ni mganga wa kienyeji na mlevi, alikuwa analala nje. Mzee wangu David ni mlevi, na mimi sasa ni mlevi, itakuwaje? Nikasema sinywi tena pombe kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na ndivyo Mungu alivyonisaidia. Sikuwahi tena kunywa pombe mpaka siku ya leo. Lakini nilipitia huko. Sikiliza, waweza ukachaguliwa lakini usijue ya kwamba umechaguliwa.
Daudi katika kitabu cha Samueli wa pili wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza 16 fungu la kwanza. Hapa ndipo tunapomuona Samueli akitumwa kwa nyumba ya Yese kwenda kuwaweka watu mafuta wawe wafalme. Anaambiwa nenda, lakini anakataa kataa, anaambiwa sikiliza. Wenda tulisome. Au aliyepata anaweza akasoma. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 16 fungu la kwanza, soma.
Bwana akamwambia Samweli, hata lini utamlilia Sauli,
Akamwambia Samueli, utamlilia Sauli hata lini?
ikiwa mimi nimemkataa
Ikiwa mimi nimemkataa
asiwamiliki Israeli, asiwamiliki?
asiwamiliki Israeli. Kwa sababu Samueli alikuwa anapingana na utaratibu wa nani? Wa Mungu. Asema tunamhitaji huyu huyu, tunamhitaji huyu huyu. Hapana. Hapana. Kama mimi nimemkataa wewe vipi? Na ndipo Samueli alipotuma kwa Yese, na kwa sababu ya mtazamo wa kibinadamu, alipofika kwa Yese alichotazama ni namna gani watoto walivyo. Ndio maana alimuita Yese akamwambia, niletee watoto wako wote hapa. Alafu Yese akawaita watoto wake wote wakaja pale, isipokuwa mmoja ambaye yuko machungani. Hata hivyo ni mtoto mdogo, hata hivyo hajafaa kuitwa mfalme. Na walipokuja akatazama asione, akasema mbona sioni? Swali likazuka, je, hakuna mwingine? Kana kwamba huyo aliyewaleta sio mzazi wa watoto hao. Je, hakuna mwingine? Au huenda umesahau? Akasema yuko mdogo, lakini yuko kwenye huko machungani huko, yuko kakako huko huko tu. Akawaambia, nileteni, muiteni. Na unajua alipokuja, ngoja niwaambie, alipokuja Roho akamwambia huyu mtie mafuta. Na ndipo akatoa pembe yake iliyojaa mafuta akamuweka Daudi mtumishi wa Mungu mafuta. Lakini mimi nauliza, hivi mtu ukishatawazwa ukiwekwa mafuta si tayari wewe ni mfalme? Alafu unapaswa kuanza kazi mara moja. Ilipita miaka mingapi ndipo akaanza kazi? Mingi tu. Hakuanza kazi wakati huo huo. Mfalme Daudi baada ya kutawazwa kuwekwa mafuta kuwa mfalme, hakuwa mfalme kwa wakati ule ule. Bado baba yake alikaona katoto akamwambia, unaweza ukapeleka chakula kwa nenda ukawatazame tu ndugu zako, wewe nenda tu. Bado kana kwamba ni katoto kanahitaji, kanatumwa tumwa tu, sio kwamba yani hawajamtambua kama mfalme, wanamtambua kama katoto kakutumatuma tu. Ulichaguliwa lini? Swali liko pale pale, lini ulichaguliwa? Kuchaguliwa na kuanza kutenda kazi ni mambo mawili tofauti. Na mara nyingi tumemsoma Daudi katika ufalme wake, na katika visa vingi vingi tu, katika visa vingi vingi tumemweleza katika namna tofauti zaidi kuliko kumweleza katika hali yake ya kuchaguliwa na kuwa mnyenyekevu na kwenda katika utumishi kwa wakati na saa aliyoipanga Mungu. Sikiliza, akapeleka chakula kwa ndugu zake. Na ndipo alipofika akasikia mtu mmoja anayemtukana Mungu, mtu mmoja giant mkubwa sana anamtukana Mungu, akasema, ni nini hiki? Ni kitu gani hiki? Na ndipo wale wakubwa zake wakaanza kusema, huyu dogo anadharau, yaani wanajeshi wote tulioko hapa, wewe unakuja unafikiri hatuna akili wewe. Akaambia hapana, lakini ni nini hiki? Anamjua Mungu wake na ukubwa wa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wake ni mkubwa kuliko vitu vyote vilivyoko duniani. Na anajua hawa hawajamjua Mungu alivyo mkubwa, hawajajua ukubwa wa Mungu. Na ndipo alipoomba kibali cha kupigana na Mfilisti huyu. Na akiomba kibali, wengi wanadharau, wengi wanamuona si kitu, pamoja na kwamba wanajua ya kwamba ametiwa mafuta kuwa mfalme, bado walikuwa wanadharau. Mimi nauliza, bado ulichaguliwa lini? Je, unajua ya kwamba ulichaguliwa? Unajua ya kwamba wewe ni mfalme na raia wa mbinguni? Je, tunayoyafanya yanafanana na hicho? Yanafanania na ufalme tulio nao? Daudi akamwangusha Goliath akimtegemea Mungu na Mungu peke yake, kwa sababu alijua ya kwamba Mungu ni Mungu wa miungu, ni Mungu wa wote na ni Mungu mkuu kuliko miungu yote. Alijua Goliath si kitu kwa Mungu, na ndio maana akathubutu kupigana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si hilo tu, pamoja na kwamba yeye alifanya hayo, lakini mfalme Sauli hakumjua ya kwamba tayari huyu ndiye mfalme. Akawa akimtumatuma tu na kusema, laiti kama angelikuja akapiga kinanda chumbani kwangu, nikafurahi, nikacheza, roho yangu akafurahi. Na ndipo alipomuita, japo alikuwa na roho nyingine ya wivu, akitaka ammalize mti wa mafuta wa Mungu. Na kitabu hiki cha Uwakili kwa siku hii ya leo, tunaposoma katika kitabu cha Samueli huyo huyo 16:11, tunaona vile ambavyo alisita Yese kwa sababu watoto wake walikuwepo wote na wanaowategemea, lakini kwa kweli Mungu hakusita wala hakuona ya kwamba anastahili huyo. Wakati mmoja Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba wao ni marafiki zake, wapenzi wake, kisha akatangaza, si ninyi niliowachagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaona ya kwamba wao ni marafiki zake, ni ndugu zake. Yesu anatuona kama rafiki, anatuona kama ndugu, ametuchagua. Jisikie ya kwamba umechaguliwa na Yesu.
Amen.
Jisikie ya kwamba nimechaguliwa na Yesu. Na hivi nina kila sababu ya kujivuna niwapo kanisani mwa Bwana. Hii inamaanisha kuwa Mungu ametuchagua sote ili tutoke kwenda kuelekeza utume, na anaahidi matokeo mazuri. Je, ni jambo la kutia moyo kiasi gani kujua kwamba Mungu amekuchagua kufanya kazi pamoja naye? Unafurahi kiasi gani ukitambua hilo? Au unachukia? Sikiliza, mara nyingi tumeshindwa kufurahia kazi za Mungu kwa sababu hatujajua aliyetuchagua, kwamba anatamani tufanye kazi naye. Ukijua ya kwamba unaimba pamoja na Yesu, ukitambua ya kwamba unaimba pamoja na Yesu, unahubiri pamoja na Yesu, unajenga pamoja na Yesu, unafanya injili pamoja na Yesu, unatoa michango pamoja na Yesu, huna chochote cha kujisifia, ila utasema ni Yesu ndani yangu, maana amenichagua. Umechaguliwa, na kwa kuchaguliwa huko unafanya pamoja na yeye. Katika kisa hiki kuna mafundisho makubwa matatu kutoka katika uchaguzi wa Daudi.
Fundisho la kwanza, Mungu huchagua kila, narudia, Mungu huchagua kabla ya kufanikisha kitu chochote. Mungu anakuchagua kama ulivyo. Wewe hujawahi kuwa mzee wa kanisa, anakuchagua kuwa mzee wa kanisa. Sio mpaka uwe mzee wa kanisa miaka ndio waambiwa anafaa, tulimuona. Mungu anakuchagua kabla hujafanya chochote. Yeye anakuchagua. Kwani Daudi alifanya nini? Lakini alimchagua. Haangalii yale uliyofanya mazuri, ndipo anakuchagua tu kama ulivyo. Na unajua Mungu alitengeneza fursa kwa ajili yake kujifunza na kukua. Huyo Daudi alitengeneza fursa kwa ajili yake ya kutengeneza maisha yake katika kukua kwake. Lakini sehemu ya pili, fundisho la pili, Mungu hachagui kwa kuangalia nje. Mungu hachagui kwa kuangalia nje, anachagua kwa kuangalia moyo ulioko ndani. Akikuchagua anajua ya kwamba wewe unaweza, kwa sababu ameona unafaa. Usitazame uso wake wala urefu wake wala kimo chake. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Bwana asifiwe. Ndivyo anavyomwambia Samueli katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16 ile fungu la 7. Hachagui kama anavyochagua mwanadamu. Hilo ndilo fundisho la pili. Lakini fundisho la tatu, wakati wa Mungu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu ni tofauti. Ngoja niwaambieni. Yaani unaweza ukadhani kusudi hili ni baya, lakini kwa Mungu ndilo zuri. Lakini pia unaweza kudhani ya kwamba kusudi hili ni zuri, lakini kwa Mungu ni baya. Ili tuweze kuwa makini, ili tuweze kuwa sahihi katika mambo ya Mungu, ni lazima tumuulize Mungu mwenyewe kwa habari za mambo yake. Ndio maana wakati mwingine nawaambiaga mafanikio ya kazi ya Mungu yanamtegemea Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wakati wa Mungu ni tofauti. Ingawa Mungu alimchagua Daudi, hakuwa mfalme mara moja. Hakuwa mfalme mara moja. Alijifunza, alimwacha kwa muda mrefu aendelee kumtafakari Mungu na kuona makuu yake. Hapa nasema kuchaguliwa kama wakili wa Mungu. Maandiko yanasema zaidi ya hayo, mmiliki ametoa maelezo ya kazi kwa wasimamizi wake wanadamu ambayo yanaendana na utambulisho wake. Yanaendana na utambulisho wake. Kwa sababu yeye ni muumbaji, anatutumia sisi tutende kama viumbe. Mungu anakuchagua kama anavyotaka ufanye kulingana na yeye alivyo. Na ndio maana anasema kwa kuwa yeye ni muumbaji, anakuchagua wewe utende kama viumbe, kama kiumbe. Ujue ya kwamba nimeumbwa na hivi mwisho wangu ni huu, mwanzo wangu ni huu, hapa sipiti, maana nimeumbwa na yeye aliyeniumba ndiye aliyenipa maagizo haya. Kwa sababu yeye ni mtoaji, Anatuita sisi tuwe kama wategemezi wake, maana ni mtoaji. Yeye ndiye aliyetoa kuliko watu wote duniani, kuliko vyote ulimwenguni, maana alitoa mwanawe kwa ajili yetu. Kwa hiyo anahitaji tutoe kama yeye anavyoelekeza. Lakini anasema la tatu, kwa sababu yeye ni mfano, anatutaka sisi tuwe wawakilishi wake. Kwa kuwa yeye Mungu ni mfano, anahitaji tuwe wawakilishi wake. Lakini la nne, kwa sababu yeye ni Mungu wa utatu, anatuita tutangulize uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu wa utatu, hafanyi kazi peke yake, hafanyi kazi kibinafsi, anafanya katika nafsi tatu, na jina la Mungu halikamiliki isipokuwa amekuwepo Roho na yeye Mwana pamoja na Mungu mwenyewe, ndipo anakamilika kuwa Mungu. Na kwa sababu hiyo anatuita tufanye kazi kwa umoja. Na kama wewe huhitaji kufanya kazi kwa umoja, nawaambia hauko katika sistimu ya Mungu. Umoja, yeye anahitaji tufanye kwa umoja kwa sababu yeye ni wa umoja. Lakini pia anasema kwa sababu yeye ni Bwana, anatuita sisi tuchukue mtazamo wa utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Anatuita tuchukue mfano wa utumishi. Sisi sote tumechaguliwa na sote tu watumishi, na anasema kwamba yeye si mtumishi, sijamuona. Na kwa sababu hiyo Bwana anatuita tena juma hili, kuanzia leo tuje katika kanisa hili la Mungu tusikie anasema nini. Je, kuna jambo lolote ambalo huenda silijui lakini ameniita kulifanya? Je, huenda mimi ni kama Daudi, nimeitwa lakini sijaanza kazi ile niliyoitiwa? Je, ni kwa muda gani nitajitambua? Tunapaswa kuwepo hapa kusikiliza Mungu anatuambia nini katika juma hili la uwakili ambalo tumeamua na kupendekeza wenyewe tuje jioni saa 11. Tuje tusikilize kwamba Bwana anasema nini. Mfalme wetu atuita. Tuimbe fungu la kwanza, la pili na tatu. Mfalme wetu atuita. Na wakati tunapoimba waweza kusimama. Waweza kusimama. Na wakati unaposimama, tukifika karibu na mwisho wa wimbo, Pastor Redi atakuja hapa kutuombea. Ni mtumishi wa Mungu, mtiwa mafuta wa Mungu, atakuja kutuombea. Mfalme wetu atuita, tukae karamuni mwake.
Tusimame. Mfalme wetu atuita, tukae karamuni mwake, itakuwaje nasi kule Bwana ajapo? Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo.
Panda hapa juu sasa, panda juu hapa.
Itakuwaje na sisi Bwana akija?
Mtakatifu Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu mwema. Wote walioko hapa hakuna Sauli, wote ni Samueli. Jina lako lisifiwe. Kama tulikuwa walevi, tuache leo, maana tunaitwa kuwa Samueli. Kama tulikuwa wazinzi, tuache tuwe Samueli. Kama tulikuwa wachawi, tuache uchawi tukutegemee wewe. Kama tulikuwa wasengenyaji, tuache. Wote tunyenyekee mbele zako kama Daudi. Tujue wote tumeitwa tukufanyie kazi, tuwe wakakamavu, tumshinde shetani kama Daudi alivyomshinda Goliath. Tunakwenda mbele zako, hatujitegemei sisi, tunakuwa kama Yoshua na Caleb. Waliona majitu makubwa, lakini hawakuogopa. Walikumbuka kile ulichowatendea kule Misri. Walikumbuka jinsi uliwapita tisha katika Bahari Nyekundu, ulivyowalisha pale njiani mpaka wakafika Yordani, na walipofika Yordani ukawapitisha, wakazunguka jiji lile, kuta zikaanguka. Na sisi tunakuomba utupe ujasiri ule. Tuna mambo mengi, kuna uinjilisti uko mbele yetu, tuna hekalu linatakiwa kujengwa, tunahitaji baraka kwako. Tutayarishe kama Samueli, tufanye kazi yako, tuondolee usengenyaji, tuendelee kuona dhambi ya mtu mwingine, lakini kila mtu angalie roho yake na aje akuungamie. Wote tuwe tayari kuingia Kanaani ya mbinguni. Bariki mtumishi wako aliyehubiri, bariki washiriki wote waliosikia na wageni, na wakaamua kuwa Samueli. Kuwa nasi, tembea nasi kama ulivyotembea na Enoch mpaka kuingia mbinguni. Naomba kiamini umesikia maombi yetu, kwa naomba katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.